Ukijiona umesimama basi jitahidi usianguke. Mimi naanza kuziangusha story tano za kiburudani zilizo trends kupitia social media, na leo ni siku iliyobarikiwa namba zifuatazo: 21092021, yani tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka 2021. Hii ni E-Chamber kupitia makao makuu ya burudani. Twenzetu kazihesabu story tano, na hii ndiyo story namba 5 leo kwenye E-Chamber. Kupitia Insta story ya star wa filamu nchini Tanzania Elizabeth Michael amefunguka kuwa haikuwa ndoto yake ya kuanza maisha na mwanaume ambaye tayari ana mtoto na mwanamke mwingine. Lulu amefunguka haya wakati akimpa ushauri shabiki yake ambaye amerudiana na mpenzi wake wa zamani na kumkuta tayari ana mtoto. Lulu ameandika kuwa mimi kwenye maisha yangu sikuwahi kutamani kuanza familia na mtu mwenye mtoto tayari, lakini nikaja kugundua kuwa binadamu hatujakamilika. Wakati mwingine sio mpaka uwe kilema ndio uonekane hujakamilika. Kuna mambo mengine yanaweza kusimama kama kilema. Hili la kuwa na mtoto kabla ya ndoa linaweza kusimama kama kilema. Ameandika haya Lulu ambaye kwa sasa yupo kwenye ndoa na Majizo ambaye amemkuta na watoto ambao mmoja amezaa na mwanamitindo Hamisa Mobetto. Je, wewe unaweza kuishi na mwanamke au mwanaume mwenye mtoto au watoto? Dondosha komenti yako kupitia Epic TV Tanzania, nasi pia tutaishi nayo. Story namba 4. Star muziki kutoka nchini Nigeria Rema ameamua kuwapa makavu mashabiki zake ambao wameanza kumshinanisha na wasanii wakubwa ambao amewakuta kwenye muziki. Rema ametumia kurasa wake wa Twitter kutoa moyoni kwa mashabiki zake kuwa hapendi kushindanishwa na wakubwa zake, yupo kwenye muziki ili kukidhi mahitaji yake na familia yake, pamoja na kuwa chachu kufikisha mbali muziki wake, sio kushindana na mtu au kumshusha msanii mwenzake. Mmoja kati ya chapisho lake Twitter, Rema ameandika, ndugu zangu, msilete mada za kutaka kunishindanisha na wakubwa zangu au nionekane na washusha kaka zangu. Hiyo ni baadhi ya machapisho ambayo Rema ameandika kupitia Twitter yake. Yes, shout out kwa Rema kwa sababu wanakwambia kama mtoto ni mchanga basi mkubwa ni simenti. Ni vizuri kuendelea kuheshimu wakubwa zetu. Yes. Star muziki kutoka nchini Marekani August Alsina ametangaza kuachia muziki hivi karibuni. August ametumia ukurasa wake wa Instagram kutoa taarifa hiyo, akiandika ujumbe ulioashiria kuwa kazi zake chache zijazo ndio zikawa za mwisho kuzisikia kutoka kwake. Wewe unauzungumziaje huu mchongo? Basi bila iana, unaweza kudondosha komenti yako pia. Wimbo wa msanii wa Tanzania Msafiri Zawose ambaye ni mkazi wa Bagamoyo uitwao Trepidation alioshirikishwa na Fairtag umejumuishwa kwenye soundtrack ya game jipya la FIFA 22. Soundtrack hiyo ina nyimbo 122 toka kwa wasanii 27 duniani kote. Uone unazichukulia baridi, unazichukulia kawaida, unazitumia katika mazingira ya kudharau. Hapa nazungumzia yeboyebo, lakini watu wa fashion wenyewe wanazichukulia kama mchongo na wanaenda nazo mjini. Sasa rapper J. Cole hana makuu, yeye amepiga show huku akiwa amevaa yeboyebo kwenye jukwaa la iHeartRadio Music Festival. Tumalize na hii kwenye E-Chamber leo. Kila mtu huwa ana ndoto zake na mtu huwa anapenda ndoto yake isije ikafeli bali ije kutimia. Sasa Drake ametimiza ndoto yake. Hii ni baada ya kumuita na kukaa naye na kuimaliza siku nzima wakiwa pamoja. Basi Drake alifurahi sana kwa sababu hiyo ilikuwa ni moja kati ya ndoto zake katika maisha yake. Na Drake amekwambia kuwa usiku wa jana ulikuwa usiku mzuri sana kwenye maisha yake kwa sababu amekutana na kaka zake wakongwe kwenye muziki. Ai, mimi sikupingi Drake, shout out to you. Lakini pia kwa wewe ambao unatazama Epic TV Tanzania, na mimi pia nikutakia kila la heri ili uweze kuitimiza ndoto yako. Mimi nimetia nukta kwenye E-Chamber leo. Usahau kusubscribe, kulike, kushare na comment pale mjini YouTube tunapatikana kama Epic TV Tanzania. Bila kusahau tembelea mjini Instagram tunapatikana kama Epic TV Tanzania. Hayo ndio maelekezo ambayo nimeamua nikupe siku ya leo. Sasa utanishangaza kama hutaelewa haya maelekezo. Mimi jibu sitakuwa sina. Sidhani kama utakuwa na swali na maelekezo ya leo, maana swali hilo hata Ibrahimu ajibu.